Kwanza tunataka tufahamu kama mtu ambaye umechonga katika mchezo wa boxing, unajisikiaje kuona mapambano makubwa kama haya yanafanyika?
Unajua hii ni fursa na hii ni fursa kubwa sana, na naamini fursa imeanza kupatikanika kutokana na zile kelele ambazo tulikuwa tunapiga kipindi cha nyuma kwamba serikali lazima isupport. Unajua sehemu yote serikali inaposupport kitu, hicho kitu kinapata thamani na kinaonekana kina maana fulani. Kwa hata wadhamini ni rahisi kujitokeza kwa sababu wanaamini nyuma yake kuna usalama, lakini kama serikali inapojiweka nyuma, hata wadhamini si rahisi kujitokeza. Lakini leo hii unaona wageni mbalimbali, watu mbalimbali kutoka mataifa mbalimbali wanakuja kusupport kwa sababu wanajua nyuma yake kuna serikali. Kwa wanaamini kile kitu wanachokisupport kina thamani fulani. Kwa hiyo naamini kwamba sasa hivi ni nafasi nzuri na ni fursa kubwa kwa wanamichezo, wakiitumia watafanya makubwa na watafanikiwa, kwa sababu michezo ni ajira, michezo ni sehemu ya maisha. Kwa hiyo usipotengeneza maisha katika umri wako au katika wakati wako, basi maana yake maisha yako yameshaharibika. Kwa hiyo hii ni fursa nzuri kwa wanamichezo, wakitumia vizuri watafanikiwa.
Fighting ya Shija na ambao wanagombania mkanda unaitazamaje? Maanake ndio eneo lako hilo.
Kwa kweli mechi itakuwa ni ngumu sana. Unajua siku zote hasa kunapokuwa na mkanda na hasa kuchukua mchezo siku nyingi watu na kiwa hujachezwa, zitapigwa sana kwa sababu wote wanajua ni wakali, wote wanajua ni vijana wangu. Kwa hiyo yetu ni macho, hata tuangalie kinachotokea, sio?
Ndio kipindi chenu wakati mnacheza mara nyingi ngumi zinachezwa Kinesi, Tandale huko, lakini sasa hivi zinakuja Ushuani, maeneo kama haya Zedom, Masaki. Kitu gani ambacho unaweza kusema?
Kitu kikubwa unajua mchezo unapokuwa katika ubora na mnapokuwa katika viwango vizuri, lazima mtacheza sehemu nzuri. Kama mfano hata huyo ambaye ameandaa mechi, yeye ndio anacheza naye ubingwa wake wa dunia yeye ni mara pili baada ya ubingwa wa dunia na bingwa kutoka India, yeye tucheza naye Diamond. Kwa hiyo mchezo unakuwa na thamani na wewe unapokuwa katika kiwango kizuri, hata wawekezaji au masponsor wanaweka katika sehemu nzuri. Kwa hiyo wafanye vizuri, watafanya vizuri zaidi na watafanikiwa zaidi, na mchezo utakuja kuwa mchezo katika sehemu nzuri zaidi hata hizi ikiwezekanika pia.
Neno lako la mwisho kwa Watanzania?
Nawatakia kila la heri, Mungu awatangulie, lakini wadhamini waje kwa wingi, serikali endelee kutoa support, endelee kuwapa baraka, endelee kuwapongeza zaidi, na mimi watafanya vizuri zaidi.
Pendo Njau, Bongo Fighting Championship, una nini cha kusema?
Kwanza nataka niwaambie wadau wapenzi wa kickbox ambaye walikuwa wamemiss kickbox wafike kwa wingi, kwa sababu box tunaangalia mara kwa mara, lakini siku hiyo kutakuwa kuna full Muay Thai, kutakuwa kuna mkanda wa WBC, ni mkanda wa dunia, ni mikanda ambayo kufika hapa Tanzania kikweli kweli bila magumashi ndio mkanda unafika wa kwanza ambaye unakuja kutetea wana wa Tanzania. So ni kitu cha kujivunia kama wana kickbox, wana box, tuje kwa wingi, tuje tufurahie, tuje tu enjoy match, na mechi inasimamiwa kikamilifu. Tumeona udhamini ni wa kutosha, umeshiba. Ni sisi tu kuja kwenye enjoyment.
Umekuwa katika
Inshallah heri. Lazima kama Njau, nikiwa na afya nzuri kwenye ringi mtaniona.
industry kwa muda mrefu, lakini tunaona sasa hivi kwamba ngumi zinaanza kupata sponsorship za kutosha zaidi. Kitu gani ambacho unaweza kusema
Hakuna kitu ambacho nakwambia namshukuru Mungu kama hiki, kwa sababu nilikuwa nalia kipindi cha nyuma wakati mimi nacheza ngumi, nimechukua ubingwa mara mbili World Kickbox Network, nimechukua ubingwa wa Best the Best Kickbox League kwenye kickbox. Lakini ulikuwa ukienda kuomba udhamini unaambiwa kwa nini usifanye hata kangamoko? Wewe kwa nini unakaa kwenye box? Lakini leo box inathaminika, inaonekanika ni mchezo mzuri, na tunaona kabisa katika Tanzania unaenda kuchukua, unachukua mchezo wa pili kwa kupendwa. Tu mimi nawaambia marefari wenzangu, majaji, mabondia, tutende haki kwenye ringi, maboksa tucheze vizuri, majaji tukatende haki vizuri, na marefari tukachezeshe mechi vizuri ili mchezo uonekanike mzuri.
hapo hapo la mwisho? Manake baada ya mapambano yako wengi wamekuwa wanakusifia sana. Pambano la mwisho Cosmas Cheka alionekana kama kulalamika, lakini baadaye kwenye mitandao watu walivyoangalia wanasema kweli alicheza faulo vifuti. Inaonyesha manake ulifanya kazi yako ipasavyo. Kitu gani ambacho wewe unaweza kusema, ushauri wako kwa mabondia?
Mabondia, naombeni niwaambieni kitu kimoja. Hakuna refari anayempendelea mtu. Hakuna refari ambaye anaweza kuja kumpendelea mtu. Cheza vizuri, alafu kaa uone kama refari anaweza kukuonya. Refari hawezi kukuonya kama unafanya vizuri. Lakini mimi nikikuonya mara ya kwanza, mara ya pili unafanya vile vile, mara ya tatu, mimi nitakuja kunyimwa kazi. Mimi pale niko kazini, na kama niko kazini siwezi kukubali kuharibu kazi yangu kwa sababu ya wewe mshikaji wangu. Mimi Cosmas ni mshikaji sana, hakuna mtu ambaye anaweza kukataa. Lakini aliona kama nampendelea, nampepecha. Nikamwambia Cosmas, ukirudia tena hii ni mara ya tatu, ukirudia mara ya nne mimi nakukata point. Siwezi kukubali mimi kupoteza kazi.
Yangu. Lakini alivyorudia nilimkata point, alilalamika. Alilalamikia, nikamwambia Cosmas wewe lalamika, lakini mimi niko kazini na hii ni kazi yangu, lazima nifanye kazi yangu kiweledi ili niweze kufikia malengo. Mimi malengo yangu sio kuchezesha hapa. Malengo yangu ni kuchezesha nje ya nchi. Lakini leo nikiharibu hapa, nani atanipa kazi kesho kutwa? Kwa hiyo nilitenda haki na kila mtu baadaye walikuja kuangalia kusema, kweli bana ulitenda haki. Hata yeye mwenyewe Cosmas alikubali na mpaka leo tuko salama na mimi na Cosmas hatuna ubaya.
Mabondia huwa hawakupigi biti bwana, wewe utaona Pendo.
Juzi yenyewe alitaka kunipiga biti. Mtu anakuja kunitishia ananiambia niko serious. Nikamwambia hata mimi niko serious. Mimi nilikuwa niko kazini, sifanye kazi yangu sababu kuogopa nyinyi. Mimi nitatenda haki siku zote. Mabondia, mimi nitatenda haki. Ukicheza vizuri, mimi nitakaa pembeni, utaenjoy kazi yangu. Lakini ukicheza ovyo nitakuonya. Lakini kama unafanya makusudi nitakukata point, siwezi kuacha. Siwezi kuharibu kazi yangu kwa ajili yako wewe.
Kila mtu afanye kazi yake.
Kila mtu afanye kazi yake kwa upande wake, Mwenyezi Mungu atusimamie.
Amina.
Amina.
Una habari?
Half are professional boxing, half are professional Muay Thai, including the national championship. All fight cards are matched equally. You know, some have a lot of wins and also have losses, but it doesn't make them bad fighters. These are well-matched fights. You're going to see people fighting hard. They're going to go to war. Personally, as well as you know, I've said tonight, I'm 52 years old, and I'll be fighting on the show, doing a 3-round fight against a guy called Marcus Weary. Marcus, I'm waiting for you. Come to Tanzania. Let me show you what this man can do. We're going to have a great night. I'm preparing well. Everybody's preparing well. But my biggest thing is promote the BFC, Bongo Fighting Championship. Make Tanzania proud, East Africans proud. You've got a lot of sporting, combat sports talent in East Africa, and I want to showcase that to first East Africa and then the world. And the great part is, fantastic, it's happening here at the Superdome. Fantastic, we've got Palm Beach Casino, Pigabet, Le Grand Casino, Clouds Media, Swahili Flix, Pepsi Commando. You know, we've got everybody on board, TV3, Star Times, all on board because we're going to create history. It's about time Africa had its own version of some fighting platform, a super fight platform all of us can be proud of. So get ready for July the 29th.
Mister.
Nights are full of surprises. We're probably going to have some surprise guests, some surprise commentators. You know, I think the biggest surprise on the show for me is I'm actually going to fight, which is quite weird because, you know, I'm a bit old for that. But, you know, I want to show people out there that I'm invested in this sport, I'm invested in this project, I'm invested in athletes. I want to show everybody out there that we're going to give you great fight sports entertainment. What a night you can expect. And yes, to answer your question, I've always got surprises. That's what I do as a promoter.
Mister, tell us.
Show like this has been incredible. I mean, you know, the challenges are you need financing, and without the finances and great sponsors from Palm Beach, Le Grand and Pigabet, this would not be able to happen. Also, the Superdome is sponsoring the show. We're coming in with, you know, around about 60 million shillings in value for this show, and also huge.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.